Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Apostle Francis. Karibu katika podcast yangu ya ujumbe ambao ninazungumza unaitwa NACHASH. NACHASH ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha nimetambua. Isoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari ule wa 27. Biblia inasema Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa sababu yako au kwa ajili yako. Sasa baada ya Yakobo kumtumikia mjomba wake Labani kwa miaka mingi, akiwa alikuwa ameenda kuoa pale, akawa wakeze wawili, Raheli na Lea. Sasa muda wa kuwa ametakiwa kurudi nyumbani kwao ulikuwa umefika. So Mungu alikuwa amemwahidi huko Betheli, ukisoma Mwanzo 28 mstari ule wa 10 mpaka wa 22, ambia kwamba atampa nchi ya ilalayo yeye na uzao wake, na atakuwa pamoja naye mpaka atakapomtimizia yale yote aliyo mwahidi. So maana yake baraka ya Yakobo haikuwa Harani. Baraka ya Yakobo haikuwa Harani. Baraka ya Yakobo ilikuwa katika a divine location, a specific place ambayo Mungu alikuwa amekusudia kumbariki mtumishi wake. So kumbe sio kila mahali ambapo tunaweza tukaenda katika kusafiri kwetu na katika kuishi kwetu tukakutana na destiny. Kuna eneo lingine sio la destiny, ni eneo la delay. Kwa nini kuna maisha yamecheleweshwa? Kwa sababu ya watu kulazimisha Mungu awajibu au awabariki kwenye eneo ambalo sio destined. So Yakobo alikuwa amekaa miaka hiyo takriban 20 kwa Labani, na Mungu alishamwambia kwamba atambariki na kumpa nchi ambayo ameilala, na mahali pale aliinua madhabahu akapaita Betheli. So Yakobo akiwa kule Betheli aliweka nadhiri mbele za Mungu kwamba atakaporudi salama Bwana akiwa pamoja naye atamjengea hiyo madhabahu ya Betheli, itakuwa nyumba yake, na angemtolea Mungu fungu la 10 katika vitu vyote alivyokuwa amebarikiwa. Lakini sasa safari ya Yakobo ya kwenda kuoa ilicheleweshwa, ilikawizwa na mjomba wake anaitwa Labani, ambaye aliendelea kumbakiza Harani kwa manufaa yake mwenyewe. Na Harani ni mahali pa kuchelewa hatima, ni mahali pa kuchelewesha hatima. Katika Biblia Harani inaonekana kuwa ni mahali pa kusimama kwa safari ya watu waliokuwa wakielekea katika kusudi la Mungu fulani. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 11 mstari wa 31 32, Tera alisimama Harani badala ya kuelekea Kanani. Okay? Abraham naye alitoka Harani akiwa na miaka 75 baada ya Mungu kumuita. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. So Yakobo naye alikaa Harani kwa miaka 20 akimtumikia Labani. So Harani ilikuwa ni kitovu cha ibada za sanamu na mifumo inayopingana na kusudi la Mungu. Isoma katika Mwanzo 30 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba nimetambua, nimetambua. Unasikia anavyosema? Asa, nimetambua kuwa Bwana Mungu amenibariki kwa ajili yako. Sasa lile neno nimetambua kwa Kiebrania ni NACHASH, N A C H A S H, NACHASH. Lina maana kadhaa kulingana na muktadha. Kwanza, maana ya NACHASH ni neno lile lile ambalo linamaanisha nyoka. Soma Mwanzo sura ya 3, nyoka alikuwa mnyama mwelevu, yule nyoka aliyemdanganya Hawa. So NACHASH inamaanisha nyoka. Namba 2, NACHASH inamaanisha kufanya uaguzi kwa njia za kichawi au kutafuta maarifa kwa njia za kiganga au kutabiri kwa kutumia mapepo. So Labani hakumaanisha tu kwamba amegundua kwa akili ya kawaida, bali alidai Amepata utambuzi huo kwa njia za nguvu za uganga, uchawi na utambuzi. Kisoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza, na nyoka alimdanganya Hawa ambaye ndio anaitwa NACHASH. Kwa NACHASH anawakilisha udanganyifu, hekima ya kishetani, ufunuo uliochakachuliwa, sauti inayolipinga neno la Mungu. Kazi ya NACHASH ni kupindisha ukweli, kuleta mashaka kabla ya uasi, kumfanya mwanadamu ajitegemee badala ya kumtegemea Mungu. Na huoni kwamba Mungu anaweza akakupa majibu, so unatafuta njia ya mkato. Ndio unaona watu wanategemea uganga, akipata shida tu anakimbilia kwa waganga wakamwambie, wanamwambia mambo yao na vitu kama hivyo. So Labani sio mtu tu wa kawaida. Labani ni mfumo wa ucheleweshaji. Alikuwa ni kuhani wa zile madhabahu za NACHASH. Alikuwa ni mwabudu mizimu au miungu. So kutokana na simulizi ya Yakobo tunaona Labani akiwa mfano wa mfumo anaweza kumzuia mtu kufikia kusudi lake. So katika habari hii Labani alibadilisha mshahara wa Yakobo mara nyingi. Alitumia ujanja ili Yakobo asiondoke katika nchi ya Harani. Alikiri kwamba uwepo wa Yakobo ndio uliomletea baraka. Kuna watu unawatumikia, unafanya nao mambo fulani kwenye maisha, huko kwenye commitment ya kimahusiano, hawaendelei na wewe katika kufikia malengo fulani, lakini still bado wanakutia moyo kama you are together with them, they are with you, na kuna mahali mnaenda, kumbe hakuna popote mnapoenda. So watu wa mara nyingi wanatumia ujanja ili Biblia inasema mfalme wa Misri yule asiyemjua Yusufu akawaambia watu wake, tuwatendee wana wa Israeli kwa akili. Sasa ukiangalia ile tafsiri ya kwa akili unaweza ukahisi ni kitu cha kawaida, but those guys were consulting demons. Walikuwa wanafanya mambo yao kwa kutumia mapepo na miungu. So hii inaonyesha namna watu au mifumo inaweza kunufaika na neema ya mtu mwingine huku ikimzuia huyo mtu yeye asisonge mbele. Unaweza ukaajiriwa mahali haupigi hatua kabisa, hauoni chochote kikiendelea kwenye maisha yako. Wengine wanapita, wewe haupiti. Lakini wewe ndo mtu mfanyakazi mwaminifu na unapewa marupurupu na posho na kila kitu. Lakini kumbe ulitakiwa uwe umeshapiga hatua zaidi na umetoka hapo na umeenda kwenye baraka yako. So tafsiri ya kiroho katika maisha ya leo, Labani anaweza kuwa mtu au mfumo au mazingira au taasisi. So taasisi zinazomzuia mtu kutimiza kusudi lake ni Labani. Inawezekana kuwa ni udanganyifu, unyonyaji, hila au hofu fulani ambayo ipo kwenye maisha yako. Dalili za mfumo wa Labani au mfumo wa unyonyaji na ukandamizaji, unaweza kujitafakari ikiwa moja, unafanya kazi kwa miaka mingi bila maendeleo yanayolingana na bidii na mchango wako. Mbili, unaongezewa marupurupu lakini si thamani halisi ya kazi yako. Tatu, mahusiano yanayokuchosha bila kuelekea kwenye ndoa. Nne, unahudumu kazini au mahali popote lakini hukui, unahudumu kazini au katika kanisa, haukui kiroho wala katika wito wako. Tano, unahisi unawanufaisha wengine huku maisha yako yakibaki pale pale. Maisha yako yanabaki pale. Yaani wewe unakuwa unawaletea wengine faida lakini maisha yako hayaongezeki, yako pale pale. So Mungu alimwambia Yakobo, rudi katika nchi ya baba zako. Mwanzo 31. Rudi. Kuna wakati toba ndiyo njia pekee ya kuweza kushinda roho za kuchelewesha, sio kujikaza. Unajua sometimes mtu anaweza akajikaza ili asionekane ni failure. Kurudi haimaanishi wale failure. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Isaya, anasema kwa kurudi na kustarehe, kwa kurudi na kustarehe utaokolewa. Kwa kurudi na kustarehe utaokolewa. Nguvu zako zitakuwa katika kutulia na kutumaini.
So sometimes wokovu upo katika toba. Ndio maana hakuna mtu anayeokoka bila kuongozwa sala ya toba. Toba maana yake ni unamwambia Mungu, nimeacha kujitegemea, ninarudi kwenye nafasi yangu na wewe uwe Mungu. So Yakobo alipotii, Mungu ndipo akaanza kumbariki kwa baraka za fedha na uchumi akiwa katika nchi ile ile ya Harani. Mungu alimlinda dhidi ya Labani na Mungu alimrudisha kwenye kusudi lake. Sababu Yakobo alikuwa ametoka kwenye alignment. Kuna maisha unaweza ukaishi yakakutoa kwenye alignment, yakakutoa kwenye kusudi, yakakutoa kwenye wito. Mafanikio ya kweli huanza pale tunapoitii sauti ya Mungu kuliko mifumo inayotufaidisha kwa muda lakini inatuchelewesha milele. Mafanikio ya kweli huanza pale tunapotii sauti ya Mungu kuliko mifumo. Mifumo ya dunia haiwezi kukupa haki ya Mungu. Mifumo ya dunia ipo kwa ajili ya kukupa cake ili uendelee kwenda wakuchoshe na mwisho wakupe kiinua mgongo wakati mgongo ulishavunjika. Tafakari haya mambo. Je, kuna Labani katika maisha yako? Si lazima awe mtu. Unaweza ukawa mfumo unaokuzuia kusonga mbele katika kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kila ukitaka kupiga hatua unaogopa. In the name of anything. Muombe Mungu akupe macho ya kuona na ujasiri wa kutii sauti yake kama alivyofanya Yakobo. Muombe Mungu akupe ujasiri wa kuona, wa kutii sauti ya Mungu kama alivyofanya Yakobo. Listen, kuna watu leo hii wanaendelea kuteseka kwa sababu ya mifumo ya kichawi ambayo inawalubuni na kuwalaghai. Kuna mabosi wanatumia uchawi kukandamiza watumishi wao. Kuna wanaume wanakandamiza wanawake kupitia udanganyifu, hila. You can see watu wengi wanaita mwanamke huwezi kuishi naye bila kumdanganya. So wanawake wengi wanajikuta unapoteza target ya maisha yako, unapoteza ramani, unapoteza fursa nyingi ukiamini mwenzako anakuwazia mema. Wanaume wanakuja wenye nia ya kukuoa, unaambia mimi ni tayari nina mtu. Unasema mimi tayari nina mtu ananipenda sana. While unakuja kugundua baadaye yule mtu kumbe ana mke alishaoa. Na ni kwa sababu gani? Watu wengi hawana utambuzi wa kiroho. Watu wengi wanaingia kichwa kichwa kwenye vitu mbalimbali kwenye maisha. Hawana ile hali ya kuisikia sauti ya Mungu. Ili mradi mwanaume amekuja akamwambia anampenda, basi anaingia kichwa kichwa. Hautaki kuishi maisha ya kiupofu namna hiyo. Wewe haukuumbwa kuishia hapo. Kuna vitu unatakiwa kuacha kuvi entertain. Kuna vitu unatakiwa kuacha kuvipa nguvu. Unatakiwa kubadilika haraka sana because time is running. Muda unakimbia ukusubiri. Yakobo kufumba na kufumbua miaka 20 akawa amekaa kwa Labani na hakuna anachoingiza, mpaka zaka alikuwa hapati. Unafikiria watu wengi wanafikiria to have na kupata mshahara inatosha. Kupata mshahara inatosha. Inawezekana inakupatia kwa sehemu fulani, inakupatia mpenyo fulani wa kimaisha na unaendelea mbele pale, unamwambia Mungu nashukuru na hivi na vile na kila kitu. Angalia nani Yakobo anavyomwambia Labani. Yakobo akakasirika akagombana na Labani. Yakobo akajibu akamwambia, nini hatia yangu nayo ni nini dhambi yangu hata ukanifuata namna hii? Unasikia? Ni nini dhambi yangu na hatia yangu hata ukanifuata namna hii? Kuna watu hawawezi kuacha kukufuata kwa sababu kuna kitu wananufaika na wewe, sio kwa sababu wanakupenda. No. Labani alimng'ang'ania Yakobo sio kwa sababu ana mapenzi naye kama mjomba. No.
Ni kwa sababu Labani alikuwa anapata manufaa na baraka kupitia Yakobo. Yakobo akamwambia, umepapasa papasa vyombo vyangu vyote, ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba wala ume katika wanyama wako sikuwala. Kilicholaruliwa na hayawani sikukuletea. Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako miwili na wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nao umebadili mshahara wangu mara 10. You see that? Leo anakuahidi hiki, kesho anakuahidi hiki, anakudhurumu, anakupatia kidogo, anakutia moyo, tunaenda hapa, anakuambia hapa, kesho itakuwa hivi, na hakuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye maisha yako. Nini maana ya kucheleweshwa? Kucheleweshwa ni pale ambapo umri wako unaongezeka, umri wako unaongezeka na mwili wako unabadilika, unazeeka, lakini hakuna kitu kinachobadilika kwenye maisha yako. When you learn that is situation, unajikuta umri kila mwaka birthday mpya inakuja, lakini maisha yako yako vile vile. You notice, tambua kuna roho ya kucheleweshwa hapo. Tambua kabisa kuna roho ya kucheleweshwa and you need to deal with that. Hutakiwi kuendelea kujitia moyo. Usiendelee kujitia moyo kwa sababu baadaye utakuja kushtuka umechelewa zaidi. Mpendo wangu, ni maombi yangu leo hii Mungu akupe macho ya kuona na ujasiri wa kutii sauti ya Mungu kama alivyofanya Yakobo. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kupitia jina la mpendo wako Yesu Kristo, ninaomba utufungue kutoka katika kila mfumo unaotuchelewesha kufikia kusudi ulilotuitia. Nipe hekima ya kutambua sauti yako na ujasiri wa kutii maagizo yako. Vunja kila kifungo cha udanganyifu, unyonyaji na hila kinachonizuia kusonga mbele. Nirudishe katika Betheli yangu na unitimizie kusudi lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. This is Apostle Francis Goel. Mungu akakupe roho ya kutambua yale yaliyokuwa yanakuchelewesha na Mungu akusaidie kuvuka. Amen.